Ya bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa ya Nyalusi Tutorials. Leo mtu angalie jinsi gani unaweza kutumia WhatsApp hata moja zaidi ya moja kwenye simu yako. Mimi na WhatsApp ya kwanza, WhatsApp ya pili, WhatsApp ya tatu na zote ni WhatsApp tofauti za namba zangu tatu tofauti. Sasa kama unataka kutumia WhatsApp namba tatu tofauti, unafanya fanyaje? So kwenye hii video ndipo tutakapo elekezana. Kitu cha kwanza, kama unatumia WhatsApp unaweza ukatumia GB version. Kama ukitumia WhatsApp kwa hiyo utakuwa una WhatsApp official ya Play Store, hiyo itakuwa ya kwanza. Ya pili itakuwa WhatsApp GB. Na WhatsApp GB pia zinaweza kukaa hata mbili. Kwa ujumla unakuwa na WhatsApp ngapi? WhatsApp tatu. Sasa kama wewe sio mpenzi wa kutumia GB WhatsApp, unaweza ukatumia WhatsApp official ambazo ziko Play Store, na of course wewe limit yako itakuwa ni WhatsApp mbili mwisho. Kwa hiyo ukienda Play Store, utaenda kudownload application ya kwanza ambayo ni ya WhatsApp. Oh, I don't have bundle. Kwa hiyo utaingia Play Store, uta download WhatsApp. Hiyo ni application ya kwanza ya kawaida, inafanya kazi poa kabisa. Ya pili uta download WhatsApp Business, inafanya kazi kama WhatsApp ya kawaida tu. Kwa hiyo wewe unakuwa hauhangaiki kuingia ingia, sijui kutafuta GB WhatsApp sio korokoro gani, kama unaona inakushinda then hicho kitu kina kuhusu, wala usihangaike. Bwana, mimi na share ujuzi wote ambao naujua kuhusu habari ya smartphone. Kazi yako ni kusubscribe na kunisikiliza na kuandika comment. Unataka ujifunze nini, nikufundishe, nikutengenezee video. Yep, tukutane kwenye video ijayo. I hope to see your comment in this description and na pia kwenye hii channel ndo pale ambapo watu tunajifunzaga jinsi gani ya wewe kuwa mtumiaji wa simu, sio mtumiaji, kuwa mtumiaji wa Android, sio mtumiaji wa simu. Kuna mtu ananunua simu kali, kazi yake ni kupiga na kupokea tu, kumbe anaweza katengeneza mpaka hela kwenye hiyo simu. Ni hapa unaacha sasa kusubscribe. Bye.